Chukizo. Ni muda mzuri wa kutubu, wa kumwambia Bwana niponye, niokoe. Umekuwa mtu wa kukimbilia mafuta na ya upako. Umekuwa mtu wa kukimbilia miujiza, itatendekaje kwako wewe huna Mungu wa kweli? Umeshikilia Mungu mgeni katikati yako. Je, utapokea muujiza wa nani? Eti pokea gari, gari unaenda kuokota njiani. Pokea gari, pokea pesa. Watu manabii wa uongo wamekwisha kuja duniani kwa ajili ya kuidanganya dunia. Nakwambia njoo maji, umeshindwa kuamini neno la Bwana, umekimbilia maji. Maji ndio yamekuwa Mungu wako. Watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa. Unakimbilia maji, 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 unajiuliza kwamba ndio ulinzi wako. Yaani unashindwa kumkaribisha Yesu akulinde, unakaribisha maji akulinde. Amina.
Amina.
Maji yenyewe yanatoka kuzimu, wale wenyewe lazima wakija kufanya yale mambo lazima wapige sauti kuzimu. Kwa hiyo unakuja kutoka kuzimu kukupa wewe, unajiwekea laana. Na ndio maana yake kila siku magonjwa, unakimbia sijui ameniloga sijui wapi. Mbona sijui nabii nifanyeje hapa? Nifanyeje hapa? Unajitafutia laana tu. Oh, jirani yako kinabidi sasa mzungushie maji jirani yako. Leta udongo. Unachukua udongo na unapeleka umekuwa waganga kienyeji sasa unajua ni pale kwa Mungu. Lazima upone.
Amen.
Amina. Lazima upone. Acha dhambi. Hiyo yote ni dhambi, lakini shetani watu wamedanganyika kwa kutokujua. Amina.
Amen.
Watu duniani, dunia imeshaangamia. Hizi ni nyakati za mwisho. Ni nyakati za mwisho ndugu yangu. Kwa hiyo ni muda wa kunyosha mikono kumwambia Mungu niokoe sasa na ulimwengu. Ulimwengu ni ulimwengu mchafu. Ni ulimwengu wa dhambi, ni ulimwengu wa laana. Ni ulimwengu mchafu kabisa. Ni ulimwengu ambao Mungu angekufumbua macho ya roho ungeweza kukimbia. Ni ulimwengu uliochafuka, ni mambo machafu yanayotawala katika dunia hii. Lakini umefumba macho tu, pokea maji, nenda kaniulize jirani yako, mimi nishaenda. Yule kapewa pesa kudanganya wewe. Umepokea shilingi ngapi? Nimepokea 500,000. Imeingiaje mfukoni? Imetoka wapi? Imeingizwa na nani? Amina.
Amen.
Maji inaweza kulinda biashara yako ukafanikiwa kweli. Kuna watu anakuja kuweka nguo na nunuza maji kwanza. Eti ndio ulinzi. Ulinzi umeongeza mashetani kabisa. Amina. Unakunywa maji, baadaye yale maji unasikia sijui tumbo linaniuma, joka limeshajikunja ndani ya tumbo. Umeshakula joka, umeshakunywa maji ya majoka. Ndio maana yake nakwambia umeenda kuharisha. Umeharisha nini? Umeharisha sijui chura. Au ulikuwa kunywa maji ya shetani, na ndio maana unazaa mashetani. Unaenda chooni unatapika mashetani. Umetapika nini? Nimetapika mkono wa mtu. Ndio maana yake umeshakula, umeshakuwekewa na shetani, utatapika mikono 100. Amina. Unakimbilia maji mpaka hutaki kumwamini Mungu wa kweli. Mungu anatendaje muujiza kwa wakati wewe bado umeshikilia masanamu kwako? Hutaki kumkiri Mungu katika roho na kweli. Nitakuwekea ulinzi. Kanywa maji haya, kanyaga mafuta. Haya, nenda. Nenda kaweke ulinzi wako. Unaenda weka ulinzi asubuhi. Amina.
Amen.
Unakuta mbuzi kafa mlangoni. Nini sasa nimekuta asubuhi nini? Nimekuta mbuzi kafa. Sijui nani kamuweka. Amina. Ni muujiza wa shetani.
Amen.
Na kwa sababu umeshakubali mashetani yatakutesa miaka nenda rudi, na ukifa roho yako utaenda kuzimu. Umeshindwa kumwamini Mungu kweli. Ni nani? Ni Mungu, ni Kristo katenda. Unamshuhudia Kristo wa uongo. Amina.
Amen.
Sio Kristo aliye hai. Sio Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Umeshindwa kuacha dhambi, unataka utendee muujiza kinamna gani? Bado umeshikilia dhambi, umeshikilia mume wa mtu, umeshikilia mke wa mtu. Unataka umeona nini? Nimeona muujiza umetendeka kwangu, Kristo katenda. Wewe bado ni mzinzi, Bwana atatendaje kwako? Lazima uache dhambi kwanza. Sisi lazima tuhubiri watu waache dhambi waende mbinguni. Sio mtu pokea pokea, bado umeagiza dhambi, bado unaenda kwa waganga, bado wewe unalala kwa mashoga, wewe ni shoga, bado unataka utendee muujiza gani? Tubu na kuiamini injili hii, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Sema.
Manabii watakuja uongo, watakuja duniani wa uongo, wakipotosha imani za watu wengi, wakipotosha watu wengi. Lakini tazama, watakuja kwa jina langu, watatoa pepo kwa jina la Yesu, pepo toka. Mtu anaanguka, miujiza ya mapepo kabisa. Amina.
Nabii uongo anawezaje kutenda miujiza ya Bwana? Ni muujiza wa mashetani. Wewe unakuwa na shetani nyuma ndiye anayetenda. Unamwona mbele ni nabii, lakini nyuma kilicho nyuma yake ana pepo. Haleluya. Lazima tujue injili ya Bwana ya kweli, sio injili ya wewe.
Amen.
Nabii mwenyewe ni msela, amenyoa panki wakati Biblia imekataza msinyoe panki wala usichonge pembe za ndevu zako. Umenyoa panki unaenda kanisani, mtumishi wa Mungu, eti unaenda kutoa pepo. Pepo gani unatoa wakati wewe mwenyewe upo shetani, yani umevaa pepo? Amina.
Amen.
Amenyoa panki tena ameweka mistari, msela tu anakuja kukudanganya. Wewe umekosa maarifa kabisa. Pesa zake kuona kanisa limejaa limependeza, ndio nakimbilia. Tazama neno la Bwana linasema, mkusanyikapo wawili watatu, nami nipo katikati yenu. Na watu wanapojikusanya mahali pale, Bwana Mungu, mkiwa watakatifu wawili watatu, ndiye Mungu anaweza kuwatazama, sio yule mwenye kanisa kubwa ana vinanda, anakimbia vinanda kuimba sifa. Sifa zenyewe zinatoka kwa mapepo, na ndio maana yake mnapata masharti. Amina.
Amen.
Unapewa masharti kama kwa mganga kienyeji. Kila saa 2 usiku fanya hivi. Shetani mtupu anaenda kudanganya. Kwa sababu wewe umeangamia, huna maarifa ya Mungu. Mwambie Mungu, nipe maarifa niweze kufumbua mambo yote haya, niweze kuyajua. Nitayajuaje? Amina.
Amen.
Mtawajuaje? Anajua mtawajua kwa matunda yao, maana yake matendo yao, wanavyotembea. Wanatembea kama Mungu kweli au wanatembea kama shetani? Wanatembea kama mbwa mwitu. Lakini tazama, anataka kukumeza. Watakuja kwa kama kondoo, kama kondoo, kama kondoo, lakini ndani mwao ndani ni mbwa mwitu wakali. Ndio maana yake leo kafara zimekuwa nyingi. Wamekanyaga mafuta, wamekufa. Hiyo ni kafara ili aendelee kuishi, aendelee kupata pesa, aendelee kutenda miujiza. Unakufa. Wengi waliokunywa maji kama hawatatubu watakufa, wataenda motoni.
Amen.
Ni kama wale walienda kwa mzee nani yule mzee fulani alitokea akasema kuna tendeka miujiza, wote watu wengi wakaenda, lakini walioenda wote wamekosha kufa.
Mambo wa Loliondo.
Na leo na wewe siku yako ipo, hautaweza kuishi, lazima utatoweka duniani. Amina. Wanakutoa kafara, unakuwa yaani unakuwa kigode chake. Sasa anaanza kutuma, nenda Zanzibar, wadanganye mimi, nenda Zanzibar, huyu anamtuma Zanzibar, huyu anamtuma Arusha, huyu anamtuma Kigoma. Unasikia mchungaji, nimepokea leo, nimepona, nimeamka asubuhi, sijui ile tatizo langu limeisha. Kumbe yule kapewa pesa ni agent tu, kama maagent mengine mapepo. Anaongea ushuhuda wa uongo. Biashara yangu inaendelea vizuri, biashara yenyewe hana biashara. Amina. Inawezekana hana biashara. Inawezekana kapewa biashara ila kwambie ametumiwa bando la nguo, anakudanganya hivi, biashara yangu imeongezeka sasa hivi, msingi ninao. Nilikuwa natumia niko na 50,000, tazama sasa hivi na milioni 5. Anakudanganya kwamba mamaji ya mafuta amemsaidia, sio Mungu wa kweli. Wamelaaniwa waliotegemea wanadamu.
Amen.
Amelaaniwa yule mtu ametegemea mwanadamu, umemfanya nabii kwa Mungu kwako. Unavaa hata maua, unavaa hata unavaa, unaambia vaa picha ya nabii, shetani hatakugusa. Yaani nabii anakuwa Mungu kwako. Watu wengi wamevaa mapicha, wamewekeza malangoni, wamepamba mlangoni, wameweka kwenye biashara, wamewekeza hayo, wamevaa wengine kama mikufu, mkufu wa nabii. Wewe wengine anakuambia mbusu kiatu, wewe gusa kiatu cha nabii umepona. Umeponaje? Kiatu kinaweza kumponya mtu? Neno la Bwana ndiye linaweza kumponya mtu. Neno la Bwana linaweza kumwokoa mtu. Neno la Bwana linaweza kumfikisha mtu mbinguni.
Amen.
Amina.
Amen.
Tengeneza njia yako, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme muda uliobaki ni mchache.
Amen.
Kufumba mwana kufumbua, mwana wa Adamu yuaja kulichukua kanisa lake.
Amen.
Kanisa lake ni lipi? Sio makanisa majengo mnayoyaona ambao watu wamekaa pale hawataki kukaa katika kweli ya Bwana. Ni kanisa takatifu la Bwana lililokaa katika utakatifu, na maana Yesu Kristo naye ni mtakatifu, na maana yake naye anakaa katika utakatifu, maana naye anatembea na watakatifu, sio watenda dhambi, sio watu wenye watenda maovu, sio wazinzi na usherati na ushoga.
Lisilo na doa wala kunyanzi.
Amina.
Sema.
Ni wale walioliamini neno la Bwana wakaacha ya dunia wakalikiri neno la Bwana na kulifuata na kuliishi.
Amen.
Kumtaki Mungu wa kweli, lakini unataka vitu vyake, utaipokeaje? Atakaye kubariki shetani. Amina.
Amen.
Basi wana wa Mungu, tunakaribisha wote waliosikia neno la Bwana, waliotamani kutubu, maana ni siku ya leo. Wanasema ukimwonea haya mbele ya wanadamu, atakuonea haya mbele ya malaika zake. Tubu leo, jioni ya leo, Bwana apate kusamehe maovu yako. Karibu mahali hapa, tutaweza kuomba sala moja tu, na itaweza kusafisha maisha yako, na itaweza kuokoa na masanamu. Vua pete, vua hereni, acha kusuka, acha kuvaa mawigi, acha kuvaa nywele za wafu, acha kuvaa nywele za majoka ya kuzimu, acha kuvaa nywele za paka.
Amen.
Kama Mungu alivyokuweka hizo nywele, Mungu alikupa kiona kusudi. Hiyo urembo wako Mungu alikupa kulingana na jinsi ulivyo. Unaweza kujiongezea urefu wewe. Kama unaweza kujiongezea nywele, basi jiongezee na urefu.
Hapana. Thubutu.
Jiongezee uwe mfupi sasa, jipunguze. Jikate, jipunguze.
Nawezaje? Nawezaje?
Kama unaweza kujiumba mwenyewe.
Aka, siwezi.
Mungu alikuumba akiwa na maana yake. Sio kusema Mungu alikuwa mjinga. Bwana alikuwa na maana yake maishani mwako. Anataka kuokoa roho yako. Unamtazama jirani yako, watanionaje? Watakuonaje? Haya, kaa hivyo, wanakutamani wakupeleke kuzimu na wewe. Shetani anakudanganya na kutamani roho yako. Unakaa na maagent wa mapepo kabisa wanakudanganya. Hawaongo, hawaongo, hereni mbona ni dhambi, mwana wa Mungu. Vua miungu migeni iliyo katikati yako.
Sema.
Amina.
Ndiyo, amen.
Basi tumefikia mwisho wa kipindi. Karibu mahali hapa tuweze kuomba sala hii, na tutakualika kanisani kwetu, tutakuelekeza njia ya kuweza kufika kanisani kwetu. Tuko mahali pale tukimtukuza Bwana, maana Mungu anataka utakatifu. Mwana wa Mungu, usidanganyike. Angalia maisha yako unaweza kuishi ni maisha gani? Unaweza kuishi maisha mazuri. Maisha yako yenyewe ni ya shida, umeishi maisha ya shida. Shetani anakusumbua, anakurusha nyama za watu usiku na mchana. Ni kwa sababu hujampenda kumkiri Bwana katika roho. Amina.
Amen.
Mkiri Bwana katika jioni ya leo, utamwona Mungu. Twende tuombe sala hii wote kwa ujumla, tukiwa tunamaliza kipindi chetu. Twende tuombe sala fupi kabisa hii ambayo itatupeleka kufunga kipindi chetu, na inasema sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimetubu dhambi zangu, nimetubu maovu yangu, nimemaanisha Bwana kwa kuyaacha, nimetubu Bwana kutoka moyoni mwangu.
Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimetubu dhambi zangu, nimetubu maovu yangu, nimemaanisha kuyaacha. Ninatubu Bwana kutoka moyoni mwangu.
E Bwana Mungu nisamehe, nifute jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Ee Bwana Mungu nisamehe, nifute jina langu katika kitabu cha hukumu, niandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
E Bwana Yesu, niokoe, nisafishe, nitakase Bwana.
Ee Bwana Yesu niokoe, nisafishe, nitakase Bwana, nimekupokea kwa kumaanisha, nimekiri, nimemaanisha, nimeamini kwa moyo wangu wote, nimekupa maisha yangu.
Nimekupokea kwa kumaanisha, nimekiri, nimemaanisha, nimeamini kwa moyo wangu wote, nimekupa maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Amen.
Amen.
Basi endelea kuomba kwa ajili ya waliopokea na kwa ajili ya ibada yote jumla.